Familia ya Mungu, leo ni Dominika ya 10 ya mwaka B wa Kanisa. Katika Dominika hii, kutokana na utaratibu mahalia, kanisa likilenga zaidi umuhimu wa sherehe ya Moyo Mtakatifu wa Yesu ambayo ilipaswa kuadhimisha Ijumaa ya kwanza baada ya sherehe ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, limeona ni vyema kuisogeza mbele sherehe hii na kuiadhimisha leo katika Dominika hii ya 10 ya mwaka B wa Kanisa. Na hivyo karibuni sana tuweze kusikiliza masomo.
Somo la kitabu cha Nabii Hosea. Israeli alipokuwa mtoto, nalikuwa nikimpenda, nikamwita mwanangu atoke Misri. Lakini nalimfundisha Efraimu kwenda kwa miguu, naliwachukua mikononi mwangu, hawakujua ya kuwa naliwaponya. Naliwavuta kwa kamba za kibinadamu, kwa mafungo ya upendo. Nami nalikuwa kwao kama hao waondoao kongwa tayari mwao. Nikaandika chakula mbele yao. Moyo wangu umegeuka ndani yangu, huruma zangu zimewaka pamoja. Sitatumia ukali wa hasira yangu, sitarudi kumwangamiza Efraimu, kwa maana mimi ni Mungu, si mwanadamu mimi. Mimi ndiye aliye mtakatifu katikati yenu, wala sitaingia ndani ya mji. Neno la Bwana.
Tupe moyo wako wa mapendo, wewe ndiwe kimbilio letu maishani, tunakutuma.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso. Mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote, nalipewa neema hii ya kuwahubiri mataifa utajiri wake Kristo usiopimika, na kuwaangaza watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo, ambayo tangu zamani zote ilisitirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote, ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme za mamlaka katika ulimwengu wa roho, kwa kadri ya kusudi la milele alilokusudia katika Kristo Yesu Bwana wetu. Katika yeye tunao ujasiri na uwezo wa kukaribia katika tumaini kwa njia ya kumwamini. Kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa, awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na misingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu wa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo na tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amina. Neno la Bwana.
Moyo Mtakatifu wa Yesu, ndiwe kisima cha wokovu,
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Wayahudi, kwa sababu ni maandalio, miili isikae juu ya misalaba siku ya Sabato, maana Sabato ile ilikuwa siku kubwa, walimwomba Pilato miguu yao ivunjwe wakaondolewe. Basi askari wakaenda wakavunja miguu wa kwanza na wa pili aliyesulubiwa pamoja naye. Lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, hawakumvunja miguu. Lakini askari mmojawapo alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji. Naye aliyeona ameshuhudia, na ushuhuda wake ni kweli, naye anajua ya kuwa anasema kweli, ili ninyi nanyi mpate kusadiki. Kwa maana hayo yalitukia ili andiko litimie, hapana mfupa wake utakaovunjwa. Na tena andiko lingine la nena, watamtazama yeye waliyemchoma. Neno la Bwana.
Salama siku zote za maisha yetu.
Yesu ni moyo wa mapendo.
Ndugu wapendwa, sherehe ya Moyo Mtakatifu wa Yesu inamgusa kila mwanadamu. Upendo wa Mungu ni kwa wanadamu wote. Tunapoitafakari sherehe hii, tunatafakari juu ya upendo wa Mungu kwetu sisi wanadamu. Upendo wa Mungu kwa wanadamu unaanza tangu uumbaji. Ni kwa upendo wa Mungu mimi na wewe tumeumbwa, tena si kawaida, bali kwa nafasi ya pekee kabisa, kwa sura na mfano wake. Katika safari nzima ya uwepo wa mwanadamu, Mungu anatembea naye mpaka mwisho. Moja ya mstari tuliousikia katika somo la kwanza unasema, nalikuwa nikimpenda, nikamwita mwanangu atoke Misri, na aliwafundisha kwenda kwa miguu, na naliwachukua mikononi mwangu. Ni kwa upendo wa kibaba na moyo wa huruma aliwatoa wana wa Israeli katika mateso na kuwarudisha nyumbani. Sifa ya baba ni kuwa na ujasiri wa kuweza kuwanasua wana katika majanga mbalimbali. Katika tamaduni nyingi, watoto wanapoingia katika hatari fulani ama kunaswa na adui, mara nyingi baba ndiyo huwa anatoka kwenda kuwanasua. Kumbe sifa ya baba ni mlinzi na mtetezi. Ndivyo somo la kwanza limedhihirisha jinsi Mungu alivyo na moyo wa kibaba kuwanasua wana wa Israeli katika mtego wa Wamisri. Ni kwa moyo huu huu wa kibaba wa Mungu Mwana, mchungaji mwema, ambaye alikubali kuutoa uhai wake kwa ajili ya sisi kondoo wake. Sherehe hii ya Moyo Mtakatifu wa Yesu ituamshe leo tuuvae moyo wa kibaba kuonesha mapendo kwa wana wetu kwa kuwanasua katika mitego mbalimbali ya maisha, hasa mtego wa matumizi mabaya ya teknolojia. Tuwanasue pia katika mtego wa kukataa elimu, kujiingiza kwenye madawa hatarishi, uhuru holela na zaidi sana mtego wa kutompa Mungu nafasi ya kwanza katika maisha. Ndugu zangu, tumtafakari pia Yesu kama baba mwenye huruma na msamaha, ambaye pamoja na vipigo na mateso makali bado aliwahurumia wale waliomtendea ukatili. Baba, wasamehe maana hawajui wanalolifanya. Luka sura 23 aya ya 34. Ni huruma na msamaha unaobubujika kutoka kwa moyo mtakatifu wa Yesu kwetu sisi wakosefu, tunapompiga Yesu kwa dhambi zetu, kwa maisha yetu ya dhambi. Pamoja na ukatili wetu, kiburi chetu, majivuno yetu, bado anatutizama juu mpaka chini, ndani na nje, na kumimina huruma na msamaha. Yesu Baba mwenye huruma tunayemtafakari katika sherehe ya leo ni mfano kwetu. Leo tupige hatua na kuvaa moyo wa huruma na msamaha kwa wote wanaotukosea. Baba au mama asiye na huruma na moyo wa msamaha ataitawanya familia yake. Kwa namna gani? Endapo mtoto amekukosea wewe mzazi, asipopata msamaha, moyo wake utaghadhabika na kuwa na hofu na anaweza akaikimbia nyumba. Mke aliyemkosea mume asipopata msamaha hataweza kuitunza familia vizuri. Hofu ya kutokusamehewa ikimtawala, hataweza kuwakumbatia wana na kuwapa malezi stahiki. Ndugu zangu wapendwa, huruma na msamaha ni moja ya nyenzo ambazo yeyote mwenye kundi lililo chini yake anapaswa kuwa navyo, kama vile Kristo ambavyo mpaka leo anatuongoza sisi kondoo wake kwa huruma na msamaha mwingi. Moyo wa kiongozi kadhalika unapaswa kuwa na huruma na msamaha. Katika sherehe hii ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, tusipotafakari moyo wa mapendo wa Bwana wetu Yesu Kristo, hakika tutakuwa hatujagusa vizuri sherehe hii. Moyo wa Bwana wetu Yesu Kristo ni moyo uwakao moto usiozimika, moto wa mapendo. Alitupenda upeo hata akakubali kuutoa uhai wake kwa ajili ya kila mmoja wetu. Hakuna mtu mwenye upendo mkuu kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Yohana sura ya 15 aya ya 13. Kilichomshikilia Yesu pale msalabani si misumari, bali ni upendo.
Tufikiri juu ya upendo huu ambao kimo chake, upana wake, urefu na kina chake havipimiki wala kuelezeka katika ukamilifu wake. Hakuna mwanadamu anayeweza kuelezea kikamilifu upendo wa Yesu. Hata wakikaa waandishi na wataalamu mbalimbali waelezee upendo wa Yesu kwa kina, hawataweza hata kidogo kueleza vizuri upendo wake. Hawataweza hata kuelezea theluthi ya upendo wa Kristo. Mimi na wewe tujitafakari. Mwenzako au mtu yeyote anayekufahamu akiambiwa aseme juu yako kwamba hebu tuambie juu ya fulani anavyoishi na watu, upendo wake ukoje? Upendo wake kwa watu ukoje? Usishangae akakuelezea kwa sekunde 6 na akamaliza. Maana yake hujamgusa kwa lolote. Maisha yako ya upendo hayajawagusa watu. Mwingine anaweza hata asithubutu kutamka chochote, asije akadanganya, asije akasema uongo, kwa maana upendo wako haujawagusa watu bado. Ndugu zangu wapendwa, upendo wako unapaswa uwaguse watu. Upendo wako unapaswa kumgusa mtu, uache alama kwenye moyo wa mtu mwingine. Yohane katika somo la Injili ametuambia askari mmojawapo alimchoma ubavu kwa mkuki na mara ikatoka damu na maji. Hivi uliwahi kumtendea mtu jambo baya akakupa zawadi, tena zawadi iliyo nono? Ndicho alichokifanya Yesu. Kitendo cha ukatili cha kuchomwa ubavu alikilipa kwa kutupa sakramenti za kanisa. Damu ilimwagika, maji yalimwagika, damu ikiwakilisha sakramenti ya mwili na damu, yaani Ekaristi Takatifu, na maji yakiwakilisha sakramenti ya ubatizo. Yesu, tajiri wa upendo, ametupa zawadi hizi. Mtu akikutendea ubaya, mpe zawadi ya upendo. Lipa baya kwa wema. Huhitaji tuition au kwenda shuleni kusoma au kufundishwa upendo. Hapo ulipo, tizama msalaba na hapo utajua ni nini maana ya upendo. Msalaba ni shule ya upendo. Yesu ni shule tosha. Yesu ni shule ya upendo. Sherehe hii ya Moyo Mtakatifu wa Yesu iwe chachu kwangu na kwako kupiga hatua katika kuhudumia watu kwa ukarimu, kujitoa, kujisadaka, kutoa msamaha bure, kuwahurumia watu na zaidi sana kuwapa upendo usio na fidia. Tukimwiga yeye ambaye ni shule ya ukarimu, shule ya huruma, shule ya msamaha na shule ya upendo, hakika hatutadaiwa chochote. Wapendwa familia ya Mungu, twendeni shuleni, twendeni tukasome, twendeni kwa Yesu tukajifunze upendo. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Mathayo sura 11 aya ya 29. Ndugu zangu wapendwa, nawatakia sana heri kwa sherehe ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Tumsifu Yesu Kristo.
Moyo Mtakatifu wa Yesu, kisima cha amani na upendo, ewe moyo wa Yesu Kristo, utujalie.